Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuthibitishie kwamba ninasoma kitabu ambacho Mungu amekidhihirisha, amekithibitisha, na ndicho kitabu bora kuliko vitabu vyote duniani. Viko vitabu vingi vinavyozungumzia miungu, lakini hiki ni kitabu cha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Unasema mchungaji, una uhakika hicho kitu? Nina uhakika 100 kwa 100. Leo nataka nikuonyeshe ushindi wako. Mungu leo yuko kazini. God is working for you today. Mungu yuko kazini kwa sababu yako siku ya leo. Nataka kuthibitishia hiyo kwamba nasoma kitabu chenye uhakika, na ukikiamini hicho kitabu basi kuna kitu utaenda kupokea siku ya leo. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 9:10. Hichi kitabu ni kitabu cha Mungu alichokiandika Mungu. Na kitabu hiki kina maelekezo yote, kina maonyo yote, kina mafundisho yote ya neema na rehema, mafundisho yote ya kukuelekeza, ya kukuonya, ya adhabu. Kimeshehena tabia za kimungu, nasi wa Kristo ndizo tunazotakiwa kuziishi. Hebu sikiliza hilo neno la Mungu, Kumbukumbu la Torati 9:10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma, soma.
Neno la Bwana linasema, Bwana akanipa zile mambo mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu.
Sikiliza, Musa anasema Mungu kampa mbao ngapi? Zimeandikwa kwa nini?
Kwa kidole cha Mungu.
Kwa kidole cha nani?
Cha Mungu.
Kumbe Biblia imeandikwa kwa kidole cha Mungu. Kuna vitabu vingine vimeshuka, vingine vimeandikwa, lakini hicho kimeandikwa kwa kidole cha Mungu.
Amen.
Kidole cha Mungu kimekuwa peni, kikaandika, kikahifadhi kitu ambacho tutakiangalia na kutuelekeza kule tunakotakiwa kwenda na tunachotakiwa kufanya. Bwana apewe sifa. Endelea kusoma.
Na juu yake yameandikwa maneno mfano wa yote aliyosema nanyi Bwana mle mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano.
Sikiliza, yani kama alivyosema na kina Musa kule juu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tangu siku ya mkutano ndivyo maneno yalivyo. Haleluya. Nataka uelewe, tunasoma kitabu kilichokuwa bora sana na kitabu kilichothibitishwa na Mungu. Yako mambo mengi, lakini nitataka niongee tu hilo neno moja leo, siku ya leo. Bwana apewe sifa. Ni kitabu kinachokuthibitisha kwamba unasoma kitabu ambacho Mungu amekiandika kwa kidole chake, na maelekezo aliyomwelekeza Musa wakati Musa anaelekezwa jinsi ya kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa, njia zote alizopitia zilikuwa ameelekezwa kwamba ziwe hivi, na akapewa kitabu ili asikosee. Sasa nataka nikwambie kuna maneno ya leo nataka kuyasoma, maneno ya ushindi katika maisha yako, maneno yaliyojaa nguvu katika maisha yako, maneno ambayo Mungu atathibitisha kwa nguvu ambayo inatakiwa idhihirike siku ya leo. Leo kuna muujiza wako.
Amen.
Leo Mungu atakuwa kazini kwa sababu yako.
Amen.
Wakati ninaomba hapo nikalia sana, nikasema Mungu, nuru uliotupa na nuru hii inataka kuzimwa kwenye huu mji haitazimika. Hii nuru iwake, iangaze na ifuatwe kwa mataifa yote, na hii nuru itainuka. Bwana anasema mkiniinua katika nchi, mkiniinua katika mji, mtakimbiliwa na kila mtu. Kwenye kitabu cha Isaya 54 tulisoma maneno pale. Mungu anatengeneza silaha. Mungu anatengeneza silaha kwa sababu uweze kukabiliana na adui, na pia ametengeneza mharibu wa kuharibu silaha zote za adui. Silaha za adui zozote zile, na maadui wanajua sana miti. Kuna watu wanaouza dawa wanajua sana miti na wanadua wanazozisoma na wana maneno yanayoyatamka. Kuna vitu vinavyotamkwa kwenye miti ambayo wewe huielewi sana hiyo miti. Unaufahamu mti mkubwa zaidi ya miti yote duniani ni mti wa mzabibu. Mzabibu ni mti uliopata neema kuliko miti yote. Sitogusa huko siku ya leo, lakini leo nataka nikwambie mzabibu ulitawala miti yote, hata mti wa mzaituni, lakini mzabibu ulitawala miti yote. Na Yesu akautumia huo mti wa mzabibu ili Uweze kufananishwa kama damu ya nani? Ya Yesu Kristo, damu ya ukombozi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Anasema kunyweni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunakunywa damu ya Yesu kwa sababu ya ukumbusho wa kumkumbuka Yesu. Mwili wa Yesu, damu yake ni damu ya thamani, na mti wa mzabibu ndio uliopewa hiyo neema. Lakini kuna miti mingi ya kichawi, na hii inajulikana na wengi. Ninasema mti wote uliosomwa juu yako, mti wote uliotupiwa, mti wote uliopewa dawa ukanywa, ambayo inakutesa siku ya leo utakatika. Utakatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi unatakiwa kuvifahamu. Hebu soma hiyo neno kitabu cha Isaya. Isaya 54 mstari wa 16 na 17.
Tazama, nimemuumba muunzi afukutaye moto wa makaa.
Sikiza, Mungu anasema tazama, nimemuumba mhunzi afukutaye moto wa nini?
Wa makaa.
Kwa nini anakuambia tazama? Tazama maana yake kuwa makini, kuwa na uhakika wa kitu utakachokiona. Hicho unachokiona ndicho Mungu amekiumba kwa sababu ya kutengeneza silaha. Kwa nini moto? Bwana apewe sifa. Moto ndio unaoyeyusha silaha. Moto ndio unaotengeneza silaha. Silaha yoyote lazima iyeyushwe kwa makaa ya mawe, dhahabu na vitu vingine vinavyofanana na hivyo, lazima viyeyushwe kwa moto. Sio moto ule ambao unaujua wewe. Kuna moto unaoyeyusha vyuma, lakini Yesu Kristo ni moto ulao mioto yote. Sasa Mungu anapozungumza moto, lazima ujue viwango vyake vya huo moto, vina digrii ngapi mpaka silaha itengenezwe. Kuna watu Tanzania wanaitwa washana, wapale hawa washana, na kuna watu wanaitwa watengeneza vyuma, wafua vyuma. Bwana apewe sifa. Hawa wafua vyuma wameandikwa hapo kwenye Biblia, ndio wanaotengeneza mishale. Mishale imeboreshwa mpaka sasa tunapata mabomu, tunapata silaha za kwenda mbali, tunapata bastora, tunapata bunduki, tunapata mabomu, tunapata silaha nyingi, tunapata mundu, tunapata kisu, tunapata vitu vikali kwa sababu ya hawa watu. Hawa watu ni special. Hawa watu wanaotengeneza silaha ndio wanaotengeneza magari, ndio wanaotengeneza ndege. Wamepewa hicho kipawa na Mungu. Na ukiangalia hawa watu katika dunia ni watu wana sehemu kubwa sana, wana impact kubwa sana katika dunia. Wameturahisishia ndege, wameturahisishia vitu vingi, meli, wanatengeneza vitu vingi vya kuweza kukimbia kwa muda mfupi na kwenda mahali unapotaka kwa wakati. Kwa kila kitu unachokiona kinachotembea, hawa watu wa vyuma hawa ndio watu ambao wamepewa section. Na ndio maana lazima utambue unaposoma neno la Mungu unaelekea kwa watu gani. Sasa hapa anasema nimemuumba mhunzi afukutae moto, na huyo mhunzi anatengeneza kuharibu. Wanatengeneza silaha na wanatengeneza anti wa kuharibu kitu kina bomu la kuja kwao tena. Hawa watu ni watu special kwa kazi hiyo. Na ndio maana usimbeze mtu yoyote duniani. Kila mtu ana kazi yake, sio lazima apande madhabahuni, lakini ana kazi ya kufanya. Unaona, huyo ndio anaacha hata mic inaimba, ndio anaacha hata speakers zinazoimba. Mungu amemweka special kwa sababu yako. Huyo mtu nataka leo muelewe vizuri, amewekwa huyo mhunzi kwa sababu ya kazi maalum. Inawezekana usimuelewe, inawezekana ukamdharau, na lazima awe mwanasayansi, lazima awe anatambua vyema. Ukiwa unajua Biblia vyema, haiwezekani ukajua Biblia au ukasimama kwenye neno la Mungu kama huwezi kutembea na sayansi. Na kama huwezi kutembea na sayansi, basi huwezi kwenda kwa wakati. Na maana kuna watu wengi wanaongea vitu, dhambi ni kuvaa nguo hivi, dhambi ni hiki na hiki. Hivyo vitu vyote, Bwana Yesu asifiwe sana, umekosa hekima, umekosa adabu, hujitambui. Kwa ujumla, katika section ya kujitambua huna haya. Mtu anayefanya vitu hivyo, anayetembea uchi, anayetembea, hana haya, hana adabu, hana heshima. Nataka uelewe vyema kwamba inaposema ninatengeneza silaha, hebu soma tena hilo neno, naomba usikize kwa makini sana. Soma mpaka 17, nataka nitiririke tu hapo.
Tazama, nimemuumba muhunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake.
Akatoa silaha kwa kazi yake.
Kwa kazi yake.
Hiyo ndio kazi yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Makaa ya mawe tunayo Tanzania. Tunao vitu vingi sana ambavyo viko hapa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hatuna mainjinia hawa kuweza kutengeneza hizo silaha. Na sidhani kama Mungu hajatupa hivyo vipawa. Mungu ametupa hivyo vipawa. Lakini nani, unajua, sikiliza, kama huna ubunifu huwezi kuwa na talanta ya kuweza kuongeza kitu. Hata katika wokovu, Kama wewe kazi yako ni kuja kanisani tu kushangaa, yani kila siku unaingia kanisani huoni kitu cha kufanya, ndugu utakufa maskini, ndugu utapoteza vitu vingi, ndugu utakuwa mchawi, utazungumzia wenzako wanaofanikiwa, kwa sababu huna ubunifu, hautambui kitu ambacho unatakiwa kufanya. Juzi nimesema mtu yote mwenye neema ya kufahamu wito wake hatumwi kanisani, hafanyi mambo ya kijinga. Bwana apewe sifa. Wala hatumwi hata katika nchi, wala hatumwi hata darasani. Atakuwa kipenzi cha mwalimu. Ataenda kuuliza kwamba mahali hapa nimefikiria imefikia hapa, na ni vizuri ukakosea kuliko ukaonekana hukosei. Mtu asiye anayetaka kujificha hakosei ni mbaya sana. Heri mtu anayekosea, na heri uwe na mchungaji anayeona makosa yako, usimkimbie. Maana hiyo ni hazina Mungu aliyokupa uitumie. Kwa hiyo anatengeneza hizo silaha kwa sababu ya taifa. Hebu sikiliza hapo mahali ana taifa la Marekani linatengeneza, linauza kwa wengine, na kila taifa lazima liwe na silaha. Angalia mtu alivyokuwa na kazi kubwa. Angalia mtu alivyokuwa wa ajabu. Huyu anayefukuta moto anatengeneza silaha kwa makaa. Angalia alivyokuwa, hebu angalia alivyokuwa tajiri. Pesa haziwezi kumkimbia, pesa za mataifa yote zitamfuata. Na lazima ufuatwe na pesa za mataifa yote. Ukiwa Mkristo lazima mataifa yote yakufuate, makabila yote lazima yakufuate. Hiyo ndiyo siri iliyokuwepo hapo. Kile ulichokuwa nacho wengine hawana, watakuja kukitafuta. Anafukuta moto, anafua vyuma, anatengeneza silaha. Bwana apewe sifa. Silaha anazotengeneza anatengeneza kwa nyakati. Hebu angalia, hawa hawa wafua vyuma ndio amekupa hapo. Una simu, hukosi simu, na ukiikosa simu unaweza ukafanya chochote mpaka uipate. Wao ndio wanaoleta kompyuta. Angalia watu walivyofanya kazi ya dunia. Nataka ujue siri leo. Ukinielewa leo utapona, utaelewa kitu gani kinachotakiwa kufanyika. Huyu mhunzi anafanya kazi ya ajabu. Haleluya! Ili Mungu athibitishe kwamba kama unazijua silaha zote za Mungu, Bwana apewe sifa. Haleluya. Kama unazijua silaha zote za Mungu, huwezi kukosa kujua silaha zote za dunia hii. Bwana apewe sifa. Haleluya. Silaha zote za dunia. Na sisi tunaosoma kiroho, silaha zote za dunia tunaweza kuzisimamisha. Bwana apewe sifa. Maanake vita vyetu sisi juu ya damu na nini na nyama, bali ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Tunaweza kusimama ni vitu vya ajabu ukizungumza hapa watu watakushangaa. Bwana apewe sifa. Tunaweza kufunga chochote, tunaweza kuzifunga. Una silaha kweli, lakini usiweze kuzitumia. Kila ukitaka kufanya kitu unawaza kitu kingine, au unapatwa na ugonjwa. Na tunaweza kubadilisha situation yoyote ambayo wewe uko nayo. Tunaweza kubadilisha katika ulimwengu wa nini?
Amen.
Wa roho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kweli watatumia silaha, watatumia hizo silaha, watapigana. Lakini nimekuambia wateule wakipiga magoti, silaha zitafanya kazi, zitasimama. Unazo kweli, lakini maarifa yanakosekana, nguvu ya kufanya inakosekana, kutembea kwako kunakosekana, magari yanaharibika, ndege zako zinaishiwa na nini, unaweza ukapiga start haipigi, au ukachanganya hata funguo. Nataka uelewe silaha zako zinaweza zikaishia hapo, kwa sababu Mungu amesema. Bwana apewe sifa. Haleluya. Anathibitisha mstari wa 17, anasema hakuna silaha itakayofanyika juu yako itafanikiwa. Sasa kama ameamua kuziumba na akamleta mtu anayeharibu na akakuahidi wewe hakuna silaha itakayofanyika juu yako itafanikiwa, maana yake anajua nyakati na saa wakikukalia vikao. Sikiliza sasa, hizi silaha lazima uzitambue. Kuna silaha hapa tunazungumzia silaha za kiroho. Silaha za kiroho, Bwana apewe sifa. Sikiliza, kwenye ulimwengu wa roho shetani hana Roho Mtakatifu, na hawezi kuishi na Roho Mtakatifu, na wala hawezi kumtumia Roho Mtakatifu. Is it true? Anatumia roho chafu, roho ya uongo, roho ya kubadilisha. Hata hiyo miti Mungu aliumba kwa makusudi mazuri, lakini miti hiyo inageuzwa kuwa ya kiuchawi na kiuganga. Angalia hiyo miti ndio tunakunywa na dawa, na dawa nyingine sio sawa, zinatuletea vitu vingine. Unatakiwa uelewe kitu kimoja, unatakiwa kukifahamu vizuri. Silaha zinazotumika kwako ni zipi? Kwa sababu gani? Naomba unisikilize. Kwa sababu una Roho Mtakatifu. Ndio maana sisi tunaambiwa enendeni kwa Roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za nini? Za mwili. Bwana apewe sifa. Anaposema ile Warumi 8 mstari wa 14, tamaa za mwili.
Sasa unaambiwa enenda kwa roho, hautazitimiza kamwe tamaa za nini? Ni kweli unasoma neno la Mungu, lakini unatakiwa kusikiliza roho kila nyakati. Unataka ufanye nini? Sio unalopoka tu kwa sababu uko rohoni. Hapana, neno na roho vinakaa mahali pamoja. Halo, vinaishi mahali pamoja. Ndio maana kuna wanadamu wanaozungumza. Mwanadamu ambaye hajakiri wokovu anazungumza, mama yake ni mwanamke. Bwana apewe sifa. Kama umezaliwa na mwanamke, wewe ni mwana wa Adamu. Na inapotamkwa Adamu, manake una damu ambayo ni uhai. Sasa kama umezaliwa na mwanamke, wewe ni mwanadamu, unaongea, hausemi. Anayesema ni yule ambaye ameokoka. Kwa sababu Mungu alivyoumba mbingu na nchi alisema. Na umezaliwa, Yohana 1:12 anasema wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika wana wa nani? Wa Mungu. Kwa ile Yohana 1:12 mpaka 14 anasema neno likafanyika nini? Mwili. Kwa maana hiyo, haleluya, ukizaliwa mara ya pili unarudishwa kwenye neno ili uweze kutamka kitu kiwe. Huwezi kutamka kitu kiwe kama hujaokoka. Hapa watu wanachanganya. Na unaweza ukasoma Biblia kama histori. Kama histori inasomwa na waliookoka na wasiookoka. Atajua zile anakotoka kama wanavyosema kwenye unakuta watu wengi wanazungumza sijui ni wanani sijui nini. Au hiyo ni history, wanazungumzia historia. Lakini mtu wa Mungu hawezi kuzungumzia history. Ataifahamu historia vyema, lakini lazima aigeuze iwe neno la Mungu linaloweza kudhibitisha kitu anachotaka kufanya. Kinywa chako kama ukikitumia kama kinywa cha mtu. Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, aliwaumba katika mwili mmoja. Mwanamke na mwanaume waliumbwa kwenye mwili mmoja, wanaishi kwenye nyumba moja. Nyumba ni huo mwili ambao si wa mwanamke wala si wa mwanaume. Umenisikia? Maana wengine anasema mwanamke wako ndio ameanza kuumbwa mwanaume sijui nini. Hakuna. Waliumbwa siku moja na wakaitwa jina moja. Jina walioitwa anaitwa Adamu. Adamu huyu ilibidi aseme maneno yote anayoona kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho, wakiwa wawili. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo 19 Biblia inasema si wawili tena bali ni mmoja. Kwa hiyo waliumbwa nyumba moja wanaishi, na hakuna roho ya mwanamke na mwanaume. Walikuwa na roho moja ilihuishwa baada ya mwanaume baada ya Adamu kutolewa ubavu. Sio mwanaume katolewa ubavu, alitolewa Adamu. Ninaharibu ulichokuwa unakijua. Adamu akatolewa ubavu. Bwana apewe sifa. Na akaonekana sasa huyu aliyetolewa ubavu, kazi ya kumalizia huyu Adamu ili ahuishe roho iende kwa mwanamke. Akasema hizi ni nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu. Bwana apewe sifa. Ataitwa mwanamke. Tuendelea kule mbele. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ataitwa nani? Mwanamke. Lakini Paulo anamwandika huyu kwamba Adamu wa kwanza anatoka kwenye udongo, Adamu wa pili anatoka mbinguni. Lakini hatanguliwa udongo, anatangulia ule wa mbinguni. Hatangulia ule wa mbinguni, anatangulia wa udongo, ili wa mbinguni aweze kuingia kwenye udongo. Adamu wa kwanza ni roho inayotoka mbinguni. Adamu wa pili ni huu mwili unaitwa Adamu. Nataka uelewe, nilikwambia nasoma Biblia iliyoandikwa kwa kidole cha nani? Cha Mungu. Sisomi Biblia ambayo imeandikwa kwa watu na watu. Hata kama wakipunguza, hata kama wakifuja, hata kama wakifanyaje, kuna siri Mungu ametuwekea. Bwana apewe sifa. Ametuwekea ufunuo. Yaani ufunuo ni kufunua siri zilizojificha. Na hizo ni kwa sababu ya wateule tu. Hebu jipigie makofi. Pigie Bwana makofi. Ni kwa sababu yako tu akatuwekea ufunuo. Maanake Biblia ingeandikwa yote tusingeweza kubeba. Sasa Mungu anatengeneza silaha kwa ajili yetu. Na ndio maana akatupa zile roho 11 kwenye Isaya 11. Isaya 11 akatupa zile Isaya na roho saba za nani? Za Mungu.
Isaya 11, Roho wa Bwana juu yetu, roho ya hekima, roho ya maarifa, mpaka pale roho saba zile zinakamilisha ule uungu ndani yetu. Bila roho saba huwezi kukamilika. Nataka nikwambie unazo roho saba. Ni kila siku kitu tangu nimekuja hapa nakizungumza. Bwana asifiwe sana. Unazo roho saba za Mungu na roho yako ni ya nane. Bwana apewe sifa. Huna haja ya kutafuta watu 10 wakati unaenda kwa Mungu. Tayari una watu saba kwenye una roho saba za Mungu ndani yako. Na peke yako uko hapo, na pia kuna wale wanne wenye uhai. Kumbuka Mungu Baba ulipomkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wako, alimleta Baba wa mbinguni ndani yako na Roho Mtakatifu. Na wewe unaishi wapi? Wenye uhai wanne wako ndani yako. Haleluya. Na roho saba. Una uwezo mkubwa wa kufanya jambo kubwa. Tatizo lako ni kutotaka kujua neno la Mungu. Unataka kuiga mahubiri, unataka kuiga mafundisho. Ndugu, kuna kitu ulichoitiwa. Angalia huyu mhunzi anayetengeneza silaha. Kazi aliyopewa ni kutengeneza silaha. Wewe umepewa kazi gani ya kufanya? Kazi gani uliopewa kufanya? Huyu mhunzi nimekupa sifa zake. Anatengeneza ndege, anatengeneza meli, anatengeneza mabomu, anatengeneza spika, anatengeneza chochote cha chuma hapa duniani tunachokitumia anakitengeneza. Hebu mpigie makofi. Wewe unatengeneza nini? Kuna wengine anatengeneza fitina. Saa zote unawaza mabaya, na Mungu anakuambia safisha moyo wako. Huwezi kupata hii neema ya Mungu pasipo kusafisha moyo wako. Na moyo hujapewa kwamba Mungu ameuokoa, amesema uulinde mwenyewe. Katika vitu vyote vya kulinda katika maisha yako ni moyo wako. Na umezungukwa na hatari. Mke wako anaweza kuwa hatari, mume wako anaweza kuwa hatari, maadui anaweza kuwa hatari, wachawi hatari, kila kitu ni hatari kwako, lazima uulinde. Anafukuta silaha, anatengeneza silaha kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usikilize kwa makini sana. Nataka tunapoingia kwenye maombi siku ya leo, leo nataka kufanya maombi. Nataka tuharibu na kuangamiza watesi wetu. Haleluya. Usimwangalie mwanadamu kwa kawaida. Angalia watesi wako kwenye ulimwengu wa roho. Unasema mchungaji, na waangaliaje? Naomba unisikilize. Hayo unayopitia. Ndio maana Yesu alipomuita yule wanafunzi wake, Bwana Yesu, mmoja akasema alikuwa mvuvi, si ndio? Nani alikuwa mvuvi? Nani alikuwa mvuvi? Petro. Akaambiwa sasa utavua nini? Unachopitia ni kitu gani? Unapitia nini kwenye maisha yako? Hebu geuza kama Petro. Hicho kama ni shida ya pesa, una tatizo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Una tatizo gani? Usianze tu kurupuka kuomba pesa. Angalia kwenye familia yenu. Angalia kwenye ukoo wenu. Inawezekana kwenye ukoo wenu wote matajiri ni wachawi. Wamepata pesa kwa sababu ya kuua watoto wao wa kwanza. Utajiri wao ni wa mashetani. Biashara zao ni za mashetani. Halafu wewe unaomba Mungu akubariki akupe pesa. Lakini akiangalia familia yenu yote, hakuna kitu cha halali hata kimoja. Tangu babu yako kizazi cha kwanza mpaka cha nne cha mchukizao Mungu. Umepata neema ya kuokolewa, hukukaa kwenye mafundisho. Watu wengi hawataki mafundisho. Watu wengi wanataka kubarikiwa. Leo watu wako makanisani wengi wamepeleka magonjwa yao kanisani. Bwana apewe sifa. Lakini hawajui chanzo cha magonjwa yao. Chanzo cha magonjwa yao ni silaha gani shetani ameitumia mpaka mmefikia kiwango hicho. Kuna saa nyingine unaweza ukapita mahali pagumu kwa sababu unashtakiwa na shetani. Naye huwezi kutengua, huwezi kutamka, hujui neno la Mungu. Haleluya. Siongei hayo. Naongea utajiri unaodumu ni wa namna gani kwenye familia yenu. Wewe unapataje mali? Unahitaji toba. Unahitaji kuangalia njia unazopita na wazazi walizopita ili uweze kukomboa. Na wewe ukifaulu umekomboa familia yote. Ukifaulu umekomboa familia yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Umekomboa familia yako yote. Hivi vitu lazima uvitambue. Lazima utambue hizi siri. Kuna familia nyingine hawana mali, wana umaskini. Wameatamia moto. Nyumba aliyojenga kazulumu kiwanja cha mtu.
Nyumba mahali alipo amemloga mtu kakimbia kachukua kiwanja chake. Mahali ulipo, kazi uliyoipata umemuua mtu ukapata hiyo kazi. Mke uliye naye umemuua mtu au umevunja ndoa ya watu. Alafu unapiga magoti, alafu unajitahidi kwenda kutoa sadaka kanisani na msikitini ili usamehewe. Nimekwambiaje? Shetani atazidi kukupa mali ili akupofoshe macho. Bwana apewe sifa. Silaha hizo umeshindwa kuziangalia. Umechonganisha watu. Ukitokea mahali unachonganisha watu, alafu unaomba kwamba Mungu akubariki. Nataka uelewe. Nataka uelewe. Hii safari ya mbinguni ni ngumu sana kuliko inavyoiwaza. Nilikuwa naongea na mtu mmoja jana, nikamwambia mimi hata unifanyaje ninacheka tu. Kanifanyia vibaya lakini ninacheka. Akaniambia hata kama ile siku ulinifanyia hivi wala sikumbuki. Bwana apewe sifa. Tucheke, tuongeze kuishi eti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ya nini nikuchukie? Unaahidi kitu, unafikiri umemwahidi mtu mchungaji au umeahidi nani? Wala mimi sina shida, Mungu atafanya. Usimwangalie mtu anapofundisha, jiangalie wewe. Yanakuhusu wewe, hayamhusu mumeo wala mkeo, yanakuhusu wewe. Ukiwa safi na mkeo atakuwa safi. Ukiwa safi mume wako atakuwa safi. Ukiwa safi watoto wako watakuwa safi. Kwa hiyo huyu Adamu wa kwanza anatoka mbinguni. Adamu wa pili anatoka kwenye ardhi. Huyu ni wa udongo. Na watu wengine wanafikiria Adamu amekufa. Wanafikiria Yesu. Sikiliza, Yesu aliposema alivyokufa na kufufuka, watu wengine hawajui. Kama alikufa akatoka kwenye ardhi, Bwana apewe sifa, akazikwa siku tatu, akatoka kwenye ardhi. Ardhi inakutambua. Ardhi haipotezi chochote. Hata huyu mfua chuma, kila atakachotengeneza kitarudi kwenye ardhi. Na chochote kinachoguswa na Adamu, na Adamu lazima atarudi kwenye ardhi. Lakini Adamu wa pili harudi kwenye ardhi. Adamu wa pili anaenda mbinguni au motoni. Kwa lazima utambue Mungu hapotezi chochote. Na unaweza ukasema, mchungaji, sasa kwa nini sisi tuko hapa tunaifanya hivi? Kwa nini Mungu anafanya hayo? Ni katili sana. Mungu sio katili. Anatafuta kitu bora. Anatafuta kitu bora. Sema na mimi nitakuwa bora. Sema mimi ni mmojawapo wa mtu bora. Anatafuta kitu kizuri ambacho kitakuwa fahari kama kwa Ayubu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ndio maana Mungu Yesu hajaacha kanisa la Yesu ameacha kanisa la mwanafunzi, ameacha wanafunzi. Kanisa ya Yesu Kristo ni wanafunzi wanaojifundisha siku zote. Yaani darasa letu sisi halifikii mwisho. Likifikia mwisho tumemaliza, tunaenda mbinguni. Na ni hatari sana kama hutaki kujifunza. Unapotembea unajifunza. Unapokutana na watu unajifunza. Unapoenda kwenye mji wa chawi wakikufanyia, jifunze. Usikemee ovyo. Bwana apewe sifa. Tafuta silaha kwa nyakati zake. Ndio maana kuna neno kila saa, usiogope. Hebu mpigie Bwana makofi. Anataka mtu makini, mtu anayesikiliza na anayejifunza. Katika kila jambo mwanafunzi wa Yesu lazima ajifunze. Si kwa mazuri tu, hata kwa mabaya. Na kwa taarifa yako, hata mabaya ni mazuri zaidi kuliko mazuri. Bwana apewe sifa. Mabaya ni mazuri sana kujifunza kuliko mazuri. Bwana apewe sifa. Jifunze. Lazima uwe na uvumilivu. Lazima kuna roho ya uvumilivu. Uvumilivu ni roho. Haziko kwenye roho saba. Na kila kitu tunachokifanya duniani ni roho. Na hapa ninaposema naongea na roho chafu. Roho chafu haziwezi kunisikiliza. Na hata zikinisikiliza hazina matunda, bali zinapata shida. Moto utaenda kwao. Moto unakwenda kwao. Hawezi kunichambua, hawezi kusema na mimi, hawezi. Siongee habari za dini, naongea habari za mtu mtakatifu. Naongea habari za mtu anayesoma kitabu kilichoandikwa kwa kidole cha Mungu. Mstari wa 17 anasema hakuna silaha itakayoinuka juu yako. Sijui ni silaha gani iliyofanyika juu yako. Labda uko tasa, Je, ni mpango wa Mungu au ni roho ya kurisi? Labda sikiliza, labda una ukimwi. Haleluya. Sasa unaweza ukajihukumu mwenyewe, yaani umeshajihukumu. Vile unavyowaza moyoni mwako ndivyo unavyopewa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Labda una pressure, labda una kisukari, labda ni maskini. Na nikitamka maskini, maana yake hauna vision. Maskini hana vision. Alo, hana maono. Yaani unajua ni hatari sana kukaa na mtu anakutegemea wewe kila kitu. Acha niwaambie ukweli. Yaani hana kitu cha kukushauri. Ni sawasawa na kukaa na mwanamke hakushauri chochote cha maendeleo, anataka kula tu vizuri. Yaani hakuelezi kwamba tuna watoto wawili, tutafanya nini watoto wetu wasome, tujenge mahali. Sasa tumepanga miaka miwili. Hasemi. Ye kazi yake ni kusema kwetu tunakula hiki, tulikuwa tunakula. Na ni muongo. Kwao kuna shida sana. Alafu ni muongo. Yaani mwingine yaani kuna wanawake akimwona mwanaume ndio anasema utajiri ndio huu hapa. Yaani anataka ahudumiwe na mwanaume. We mpumbavu, usihudumiwe na mwanaume. Mchanganye muweze kukaa mahali pamoja mfanye kitu kimoja. Yaani wewe kama ukishapata kijana basi, ukishapata baba basi, kila saa, kila saa kwake tu. Una mawazo, umekufa unajua. Lazima ifikie mahali unachangia. Sio lazima uwe na pesa, lakini unaweza kuchangia mawazo. Sio love tu, sio mapenzi. Kuna wakati mnaongea. Bana, ili godoro tumelalia miaka miwili, unajua sio sawa. Hebu anzia tu hapo, hata godoro. Unajua godoro likichoka maono hamna. Hamna maono, nakwambia ukweli. Ukilala tumbo limeenda hivi, lingine limeenda huku hivi. Utalalaje? Yaani kama hachangii chochote. Au unaye rafiki. Ukiwa na rafiki ambaye anakutegemea wewe kila kitu, katafute rafiki ambaye amekuzidi, upate mawazo mengine mapya kwake. Bwana apewe sifa. Na usikae na mtu una level naye kila kitu anakuomba wewe. Nenda katafute watu ambao wewe unatakiwa uwafuate kule waliko. Ufuate yale mawazo yao, kama ana maduka na nini, na wewe uishi nao wale. Ishi maisha hayo ya kule. Hawa huku achana nao. Na badilisha situation hata kukaa ya kwenda kijiweni kutwa nzima. Mwenzako anasuka na wewe umetoka kwako nyumbani unaenda kwa saluni kwake. Unaenda kufanya nini? Kutwa nzima umekaa. Huyo sio rafiki. Na nisikilize. Huyo hafai kuwa rafiki. Huyo sio rafiki. Lazima mtu asiyekuwa na maono hawezi kukusaidia chochote. Ukikaa na mchawi atakufundisha kuloga. Ukikaa na msengenyaji atakufundisha kusengenya. Tafuta watu hard work, wenye mawazo tofauti. Anazungumzia habari za kwenda China, anazungumzia kufanya hiki, anazungumzia kufanya hiki. Hata kama hujaenda shule, kuna kitu kitaingia kwako. Lazima ujue unaishi na mtu wa namna gani. Yaani wewe siku zote mwaka wa kwanza wa pili hana wazo analokuambia. Hakuna. Hiyo sio sawa. Nazungumzia habari ya kufukuta moto wa makaa. Bwana apewe sifa. Mtu asiyekuwa na maono. Na ngoja nikwambie, maono yoyote unaopewa kwa Mungu, unaopewa na Mungu, hayatimii, lazima kuna vita. Yaani ukishaanza safari, usio kafikiria ni mtelelемko. Kuna watu wengine hapa anaanza biashara, anafikiri basi kesho kutwa kishakuwa tajiri. Wewe ngoja nikwambie, utafilisika. Kufilisika sio kwamba umeshindwa. Kuna kitu Mungu anataka akufundishe. Sawa? Kama ulikuwa unafanya hicho, hama, nenda kafanye kitu kingine. Bwana apewe sifa. Kwa mtindo ule ule, lakini uboreshe baada ya muda. Na usipende kuajiriwa sana. Mtu ambaye anaajiriwa hana maono. Kila saa anataka kwenda kuajiriwa. Kila saa anawaza akaajiriwe. Mimi a. Yaani kila saa, yani kwamba mtu anayeajiriwa hana maono. Unaweza ukasoma ukawa na digrii 5, lakini unaenda kuajiriwa na mtu ambaye ameshia darasa la 7. Wapo. Wapo. Na elimu yako utamuita bosi. Na ukiongea naye unaongea kwa heshima, yani elimu yako ni bure. Na kama umefeli shule, Sio sababu kwamba we ni maskini au huna akili. We una akili ya kutosha, unaweza kufanya kitu kingine. Unaweza kufanya vitu ambavyo vikashangaza watu wengine. Maono ukiwa nayo utafanya chochote. Nataka nizungumzie habari ya silaha, niondoke hapo. Bwana apewe sifa. Hakuna silaha yoyote, nimekwambia lazima uchunguze. Kama ni pesa, kwenu kukoje? Lazima uchunguze ninayeambatana naye ni vipi. Unaweza kuambatana na mtu akakufundisha wizi, ni mali iliyokuwa na laana. Na sijui utaepukaje. Lazima ulijue neno la Mungu vyema. Lazima utambue neno la Mungu vyema. Na usipende kuiga. Usipende kuishi maisha ambayo hauko nayo. Ndio chanzo cha kumwacha Mungu kabisa, cha kupotea kabisa. Sikiliza, Yesu anakuja kwa neno kwenye Mathayo 10. Anakuja kwenye Mathayo 10. Mungu alishasema hakuna silaha itakayofanyika juu yako. Sio kwamba sasa wewe ulivyoambiwa hivyo unalala usingizi. Bwana apewe sifa. Wengine wanasema tangu tumeokoka ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Hata ukimweleza habari za kufunguliwa haelewi. Hapa ninakufungua, sio lazima nikuachie mikono. Ukinielewa nimekufungua. Kamba zilizokushika takatika na ninazikata kwa jina la Yesu. Sasa unakutana mchungaji akwambia, sijui nini, Yesu baada ya kupigwa msalabani pale ya yote ameisha, hakuna lingine. Sikiliza, kama hutumii roho ya ufahamu na kama hutumii roho ya nguvu kwenye hizi saa 11 utabaki hapo hapo. Kuna mahali utaamka usiku unasema anga sikia, anga sikia, silaha zote kwenye mji zianguke, ziharibike. Simama, funga kibwebwe, simama usiku. Si ukafikiri hivi inapatikana tu hivi kisa kirahisi rahisi. Si unapenda mtoto? Wanawake wapo? Si unapendaga mtoto? Hujapata mtoto, ukimpata mtoto wa kwanza inakuwaje? Tambusu. Naye baba akija mtoto wa kwanza raha. Kila kitu kina kazi. Lazima jasho itoke. Lazima jasho itoke. Soma. Na ni Mathayo 10 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mathayo 10 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, akawaita wanafunzi wake 12,
Akawaita wanafunzi wake 12,
akawapa amri juu ya pepo wachafu,
akawapa amri juu ya pepo wachafu, wawatoe
wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Sikiliza, umeambiwa kuna silaha itakayeinuka. Bwana apewe sifa. Kwenye kitabu cha Torati, si ndio? Lakini Yesu hapa kwenye kitabu cha Injili anakuambia akawaita wanafunzi wake 10 na wangapi? 12. Sasa watu wengine wanaposoma wanafunzi 12 wanafikiria ni 12. Sio 12. Kuna kabila. Hebu soma kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa 3, anzia wa 3.
Akasema, msiizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wote juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao.
Nataka hapo, nikasikia hesabu yao.
Waliotiwa muhuri.
Waliotiwa muhuri. Endelea kusoma.
Katika kila bara la Waisraeli watu 144,000.
Hicho 144 na nini alfu. Bwana apewe sifa. Hii 144,000, Bwana apewe sifa, inapatikana pale Yesu alipoangikwa msalabani. Alikuwa na watu wawili pale. Bwana mwizi na nani? Akasema nikumbuke, akasema leo nitakuwa mwanawe mbinguni. Hii ni mlango wa kutafuta makabila mengine, makabila mengine. Taja kabila lako. Mlango wao ni huo hapo. Wale wanaonyakuliwa, wale ambao hawa, yani kuna watu wanakufa anaokoka leo na kesho anaondoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio maana hiyo namba hapo imeongezeka. Lakini namba inayofuata ndio namba halisi. Soma
Mstari wa 5. Wa kabila ya Yuda 12,000.
Wa kabila la Yuda 10 na ngapi?
Na 2,000.
Ni ile 12 mara 12,000.
Anapatikana makabila ya duniani ya ukoo huo wa nani? Wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuda ni Iskariote, si ndio? Au Yuda gani huyo? Bwana ape sifa.
Amen.
Haleluya. Wanapatikana wa kabila la Yuda 12,000 mara 12. Ile milango 12 Yesu Kristo aliyoaita wanafunzi. Na Yuda alikuwa mmojawapo. Kwa hiyo hilo kabila la Yuda hilo ndio kabila la kumsaliti Yesu hilo. Wako 10 na ngapi? Sikiliza, hapa kanisani kile ukifika namba 12, ukihesabu watu 12, mmoja ni msaliti. Tukihesabu 12, kila tunapopata 12, mmoja ni msaliti. Na ndivyo ilivyo. Naanza vizuri safari, lakini ikifikia na ni muongo. Mkianza safari anatoa habari mbaya. Hata akifundishwa hasikii. Yeye kazi yake ni kugeuza. Sasa wanafunzi 12, angalia huyu hapo ni wa Yuda ni 12,000 mara 10 na ngapi? Ukipata hiyo hesabu, kila mahali wapo. Kila mahali wapo. Unanisikia?
Amen.
Inayofuata
Wa kabila ya Asheri
kabila la Asheri 12 Na wengine
elfu. Wa kabila ya Naftali 12,000.
Naftali 12. Ehe.
Wa kabila ya Manase 12,000. Wa kabila ya Simeoni 12,000. Kabila la Lawi 12,000. Wa kabila Isakari 12,000. Wa kabila la Zabuloni 12,000. Wa kabila la Yusufu 12,000. Wa kabila Benjamini 12,000. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa
Mkutano mkubwa.
sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu.
Hakuna mtu anaweza kufanyaje?
Kuhesabu.
Mataifa yote. Na ndio maana nimekufundisha siku moja, kila mkoa una makabila 12. Hata mkoa wa kwenu kahesabu. Uko Ulaya kote kahesabu. Hiyo ni namba isiyogeuka. Sasa wakisoma pale akisema 12,000 walifikiria ni na ile jengo pale limejengwa, kile jengo kila mlango pale unatakiwa mmoja tu ndio utaingia 44,000, lakini milango yote ya pale itaingia 12,000 mara 12,000. Kama mmoja wapo mjipigie makofi.
Amen.
Lakini kama Uyuda utajua mwenyewe. Kama wewe ni Yuda utajua mwenyewe. Nataka uelewe siri hizi. Alipowaita wanafunzi wake 12 alitafuta hiyo. Sasa unamkuta mtu anayesoma history atakwambia vitu vya kushangaza kwa sababu hana neema ya kufunuliwa siri zilizojificha hapo. Ndio maana saa nyingine usiwasikilize. Nyamaza tu wajue, wanajua viwango vyao, unanyamaza. Na wasikiliza wakiongea, yaani mtu anajiongelesha kama anajua sana, kama anafahamu sana. Na ole wake viongozi wote wa dini, wachungaji, sisi tutaenda kutoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha maneno ya kweli kabisa. Malango 12 hayo, wewe ni nani katika hayo malango 12? Je, wewe ni wa Yuda? Je, wewe ni Zebedayo? Wa nani wewe? Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa unaposoma pale, Yesu akawaita wanafunzi wake 12, akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu. Hayo mamlaka alitoa kwa malango yote 12. Huwezi kuchezewa na mapepo. Sikiliza nikueleze. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umepewa Roho Mtakatifu, ndio unaweza kutembea kwenye utakatifu wa kimungu. Anayetembea na majini hawezi kutembea na Roho Mtakatifu. Anawaza akuue. Ndio maana kuna majini mengine yanakaa chooni, kuna majini mengine unatupiwa njiani, kuna mengine yanakuvaa njiani kama huna neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yenyewe kama yamemuasi Mungu, Mungu hajatoa kibali cha kusamehewa majini. Hakuna mahali kwenye Biblia inasema Mungu kasamehe majini. Ipo? Haipo. Kwa hiyo ni viumbe ambao wametupwa na Mungu akawalaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu hakuna mahali aliposema kwamba wasamehewe. Hapako, hapako. Kama papo niombe nionyeshe. Yesu alisema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye katika viumbe vyote. Hajazungumzia kiumbe huyu amesamehewa.
Ni kweli wakisikia injili wanakimbia. Pepo haliwezi kusikia injili likasimama. Haliwezi kusikia neno la Mungu na moto unaitwa likasimama. Haiwezekani. Leo ukinielewa, hakuna silaha itakayeinuka juu yako itafanikiwa. Hakuna mahali usijibaguze. Hakuna mahali ulisamehewa. Umepewa mamlaka. Mamlaka ni crown. Umepewa cheo. Hakuna mahali pengine umepewa cheo cha kuyafukuza na kuharibu kazi zao zote mahali utakapoyakuta. Ukikuta kwenye mgongo wa mtu yatoe, ukikuta kwenye kifua yatoe, yamebadilisha damu na kisukari, yaondoke. Mahali popote yako kwenye kazi yako, yako mahali popote yamesimama, lazima yaondoke, yakupishe, yakupishe. Kama uko kwenye mti jini, kufa, kufa. Yesu amekupa mamlaka. Unafikiri sasa yaani unafuatwa na jini unasema aje nikamtafute Yesu kwa jina la Yesu, Yesu njoo. Yesu njoo ya nini? Mwambie toka kwa damu ya Yesu. Unanielewa? Umepewa hiyo mamlaka. Hakuna asiyepewa mamlaka. Si mchungaji Fredi, si wewe, nyote mmepewa mamlaka. Lazima uyafukuze. Na ni vizuri uyaone, ni vizuri yakukele ili niyafukuze. Si anakukela hapo. Hulali ndoto unakabwa. Huwezi kulala hivi unakabwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Tunataka tufanye maombi. Tunataka tufanye maombi. Nimekueleza kuna afukutae moto wa makaa anatengeneza silaha kwa sababu ya watesi wako. Kwa nini silaha zimetengenezwa? Ili uzitumie. Silaha zimetengenezwa ili uzitumie. Hazikutengenezwa zikatengenezwa na Mungu ili wewe uziache. Lazima ujue hakuna silaha itainuka juu yako itafanikiwa. Mungu ametengeneza silaha ya kila kitakachotumika juu yako. Nimekwambia kama anatumia miti utataja miti. Kama ugonjwa huu ni mti uliotajwa juu yangu, kama ni nyayo zangu ni silaha, si ndio? Si ndio? Sikiliza, chochote kilichotamkwa, chochote kilichotumika, unasikia mshale ndani, sema ewe silaha ambayo unanichoma na kuhesabu kwamba umekosea, rudi kwa aliyekutuma, rudi. Shika kwa nguvu afu achia. Halafu hata kama inaendelea wewe unanyamaza kimya. Mwambie nimeshakupiga. Imani yako iwe strong. Lakini pastor, pastor. Alafu pastor unapiga simu hapokei. Ukishaona pastor hapokei, humpati siku mbili, hiyo ya kwako hiyo. Haleluya. Haleluya. Acha dini, mwambie mwenzako acha dini. Mwambie wewe ni askari. Mwambie wewe ni mwanajeshi wa Bwana. Yaani kidogo tu, hutaki kuguswa. Hakuna silaha itakayofanyika juu yako itafanyaje? Isaya anasema, anakutabiria huku mbele. Yesu anasema akawaita wanafunzi 12, akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu wawatoe, kufukuza mapepo yo na magonjwa na udhaifu wa kila aina. Halafu unalia hapo, unamlilia nani? Unatia aibu.